Napenda kuanza na hichi kitabu tena ili tuweze kuweka vizuri katika swala la kwamba sasa Jumapili imeanzaje kama siku ya ibada. Najua watu wengine ni vile tu kweli hatusomi tu maandiko, lakini kama tungesoma maandiko tusingeachia mtu anayeitwa mchungaji ama bishop aweze ndio atusaidie sisi kutafsiri maandiko au tutafsiri kama vile anatafsiri yeye. Hapo tutakuwa tumejihakikishia kupotea. Sasa katika sura hii ya 55 anasema hivi, anasema Jumapili ilianzaje? Anasema ingawa Wakristo wanaamini kwamba baada ya kifo chake Yesu katika msalaba, Yesu alifufuka kutoka kaburini katika siku hii na kupaa mbinguni. Hilo halina shida, maana tumekusha kuona katika sehemu ya pili ya kwamba ni kweli Yesu alifufuka katika Jumapili. Hiyo haina kabisa mjadala. Lakini hapa anakuja kusema ingawa Wakristo wanaamini kwamba baada ya kifo chake katika msalaba Yesu alifufuka kutoka kaburini katika siku hii na kupaa mbinguni, kwa uelewa huu Wakristo baadaye waliifanya kuwa siku ya ibada, na kisha katika mwaka wa 321 BK mtawala wa Kirumi aliifanya kuwa siku kuu kwa amri. Sasa angalia kitu kimoja hapa ni kuonyesha. Ameeleza Wakristo, na unajua katika Waislamu wengi hawajui utofauti wa Wakristo hawa. Wakristo wengi wanawekwa kundi moja kama vile wao, mfano katika kuamini labda Mungu ana nafsi tatu. Ukiangalia katika Qur'ani inapinga kwamba Wakristo wasiseme Mungu ana nafsi tatu, lakini wale wanasema nafsi tatu ni madhehebu fulani, madhehebu mengine yanakataa. Kwa hivyo wale watu wanaodhani na kuchukua hii aya watachukulia kwamba Wakristo wote wanaamini hivyo, lakini hapana. Kwa hiyo hawa Wakristo wengine waliokuja makanisa, ndio maana hata leo ukiwauliza watu wengine ambao ni Wakristo watakwambia mimi ni Mkristo, lakini wakidhani Msabato si Mkristo, wakidhani wengine si Mkristo, kwani wanadhani Wakristo au Mroma. Mroma ni Catholic atadhani kwamba yeye ni Mroma ni si Mkristo. Sasa kuna kuchanganyikiwa hapo, lakini wale wote wanamkiri Kristo hao wameitwa Wakristo, wafuasi wa Kristo, ndio hiyo. Sasa wale waliokuja na kubaki na kudhani ya kwamba Jumapili ndio siku ya ibada walikuwa wamekwisha kubadilishiwa hapo. Mwaka wa 321, huu ndio mwaka ambapo Constantine akiwa katika Rumi. Rumi ilianza kama utawala. Rumi ilianza kama utawala. Ndio unaona katika wakati wa Yesu ni Rumi ilikuwa ikitawala wakati huo, na imetawala mpaka wakati ambapo sasa huu mwaka wa 321 tunakuja kuona ilifanya nini? Ilifanya nini? Ndio nataka sasa tuanze katika kitabu cha Danieli. Hapa ndo nataka tusikilizane kwa undani na kwa upana zaidi. Twende katika kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli katika sura yake ni ya 7. Mstari wa 25 anatabiriwa hapa. Na ndio usikilize na kupa ushahidi ili kuona ili andiko limetimia namna gani. 7:25 Danieli anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadhimu kubadili majira na sheria, naye wao watatiwa mikononi mwao kwa nyakati mbili na nusu wakati. Sasa kuna huu utawala uliokuwa umekwisha kutabiriwa ya kwamba utakuja, lakini huu utawala kuwa ulitabiriwa kwamba utakuja, lakini utaazimu kubadili majira na sheria, majira na sheria. Ndio maana leo ukija kuangalia masaa yamewekwa katika mfumo wa 6 6 6 masaa. Ndio maana ukichukua muda wako wote wa masaa 12 uwe ni saa 5 kwa mfano. Kuna hichi kipindi kimetajwa hapa. Hichi kipindi kinasema kwa nyakati mbili na nusu wakati. Ni unabii mpana kidogo, lakini ni vyema nitahitaji kuweza kuelezea tu kwa mafupi kidogo. Ndio naona katika hichi kitabu sasa imesema kuna nyakati mbili. Hizi nyakati ndio zimeelezwa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 12 mstari wa 6. Ameeleza, ngoja nikuonyeshe hapa. Na hata ukipata muda wakako, nenda hata kama ni kwenye simu yako tu, angalia, uangalie hichi kipindi cha miaka hii. Ngoja nisome hapo ndipo nikwambie. Katika 12 mstari wake wa 6 anasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili auamrishe huko siku 1260. Kuna miaka kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Ufunuo na nabii zote ambapo inaelezea siku inakuwa ni mwaka, siku moja kwa mwaka mmoja. Unaona? Sasa ndio ilivyoelezwa katika Ezekieli pamoja na katika kitabu cha Hesabu. Sasa hizi ni miaka, literal years, Kuanzia miaka ya 1260 ni miaka ambapo kuna mateso yalifanyika kwa watu wa Mungu waliokuwa wakishika amri za Mungu. Na hiki kipindi kilianzia mwaka wa 538 mpaka 1798. Hiki ni kipindi miaka 1260. Hata ukija kuangalia hapo kuna nini kilifanyika, ndio kipindi kinaitwa kipindi cha zama za giza. Kumbuka Jumapili imewekwa mwaka 321. Tokea hicho kipindi sasa ni kipindi ambacho ilikuwa ilivyoanza ilikuwa ni siku ambao watu tu wanajiamlia, lakini baadaye ilikuja kuumiza watu. Watu waliuliwa katika kuanzishwa kwa Jumapili. Kumbuka Jumapili hata katika maandiko haikuwa kama siku ya ibada rasmi kama ni Sabato, hapana. Ila tunakubaliana kwamba kuna wakati ambapo mitume walikutanika siku hiyo. Hilo ni jambo ambalo hatuwezi kulipinga. Ila hawakukutana kama siku ya ibada rasmi, ila walikutana katika matukio fulani, hasa mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni meza ya Bwana. Ndio unaona Paulo akiwa anahutubia siku ile katika kitabu cha Matendo ya Mitume, walikuwa katika kuumega mkate. Na hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana inafanyika katika siku ya kwanza ya juma kwa sababu na ile mikate inaoliwa hapo haitakiwi kuchachwa, haitakiwi ilale, haitakiwi kabisa kuchacha, hapana. Lakini ndio maana inatengenezwa siku hiyo na kuliwa siku ya Jumapili. Kwa hivyo walikutanika na Paulo akahutubu akitegemea kwenda siku ya kesho yake akiwa na safari. Jambo la pili iliyotakiwa kuwakutanisha ni michango mingine mingi itakiwa ifanyike siku hiyo. Kwa hivyo walikutana. Hata leo watu kukutana tu ambao si siku kama rasmi ya ibada inawezekana na si haiwi tatizo, ila si siku nzima. Lakini vile vile sasa kama siku ya ibada ndio ikaanza katika huo mwaka tunaanza kuona, lakini baadaye sasa tunakuja kuona ya kwamba watu waliuliwa katika hicho kipindi cha zama za giza. Baadaye tumekuja kuona pia kuna historia inayokuja kueleza ya kwamba sasa kukawa na vita katika hizi siku mbili. Tunakumbuka hizi Jumamosi na Jumapili ndio siku zilikuwa zimetangulia. Jumapili na Jumamosi zimetangulia, Ijumaa ikaja baadaye. Kwa hivyo Jumapili imeendelea hivyo, waanzilishi wakiwa ni Roman Catholic. Ndio unaona wale wote wanasali katika Jumapili walikuwa ni watoto wa mama mmoja, watoto wa mama mmoja. Kwana Roman Catholic ndio iliyokuwa imeanzisha, ikianza kama mfumo wa utawala, kwa sababu halikuwa kanisa. Ndio maana wengi hujaribiwa kudhani ya kwamba ndio kanisa la kwanza duniani. Ni kanisa la kwanza kwa Jumapili, kwa sababu before hapo kulikuwa na kanisa la Mungu lililokuwa likiitunza Sabato. Mfano, katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7 tunaona kuna kanisa lilikuwa hapo, lakini halikuwa Roman Catholic. Ilikuwa Roman Catholic. Katika Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7, tusome hapo haraka ndio tupate 38. Anasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima kutoka katika mlima Sinai. Kwa hiyo katika lile kusanyiko la watu wa Mungu waliokuwa wamefundishwa amri za Mungu liliitwa kanisa. Kwa hivyo kanisa la kwanza halikuwa Roman Catholic. Ni hiyo ndio maana unakuja kukuta ni Rome inaambatana na mji wa Rome, lakini vile vile Catholic ni imani moja, kukutanishwa kwa imani moja ndio chanzo cha Jumapili kuanza kama siku ya ibada. Kwa hivyo hawa wengine sasa, kama watu katika makanisa ya leo yanavyoita Pentecost, ikiwa inaitwa zamani makanisa ya Protestants, ndio yalikuwa ya wakiwa ndani ya Roman Catholic, wakitoka wakiwemo kina Luther, John Wesley na wengine walivyotoka Rumi, ndipo walipokuwa na wafuasi wao na wakiendelea kuyachunguza maandiko, lakini bado wakiitunza siku ya kwanza ya juma, bado wakitunza siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo ina historia hivyo mpaka tunapokwenda sasa mwisho wa wakati, kutakuwa na controversy kati ya hizi siku mbili. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana unaona katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 4 anaeleza kwa mstari wa 9 ukianzia hapo, kuna malaika watatu anayekuja duniani na kuambia watu ole atakayechukua chapa ya mnyama. Kwa nini? Kwa sababu kuna amri ya Mungu inayoletwa, lakini pia kuna maagizo wanadamu wanaweka. Kwa hivyo ni watu kuweza kufata kipi kati ya haya mawili, ni swala ambalo Mungu anahitaji wao kufanya maamuzi, maana Mungu hamlazimishi mtu kuamini chochote, kila mmoja ataamini kwa hiari ya kwake. Ndio.